Ndugu zangu, leo nataka nizungumze tena kuhusu hivi vyama vya siasa na wanasiasa wetu. Sitaki kuzungumza mambo ya DP, yale mambo mimi sina sababu ya kuyarudia, tajua wao wenyewe. Lakini kuna speech ambazo nimekuwa sasa nikiziona na mimi nimelazimika kuzijibu, na sitozijibu kwa chuki ya dini ya mtu wala chama cha mtu. Kwa sababu kuna baadhi hata ya mashehe kidogo wametoa statement ambazo binafsi sikuzipenda. Shekhe anasimama kwenye chaneli anazungumza, wengine machoko machoko, lugha hiyo si nzuri kama kiongozi wa dini. Ukweli tuseme kweli, na tusizungumze maneno kama viongozi wa dini tukaonekana tuna chuki na Ukristo au Wakristo. Sidhani kama ni jambo zuri. Tusizungumze tukaonekana kwamba tuna chuki na CCM au tuna chuki na Chadema. Hapana. Hivi vyote ni vyama, lakini tuzungumze maneno yenye haki, yenye ukweli ndani yake. Katika mkutano uliofanyika nimesikia Godbless Lema anasema yeye rafiki zake ni Waislamu, anakula nao nguruwe na kitimoto, anakula nao kitimoto na kunywa nao pombe. Mimi labda nimpe homework tu, naomba niletee shehe alikula naye nguruwe na alikula naye pombe, anionyeshe. Kwa hii ndio nampa homework yake, aniletee huyo shekhe Arusha aliyekaa naye akala naye nguruwe na akala naye na kanywa naye pombe. Na kama hakuna, kama kiongozi wa dini, kauli yangu iko pale pale, nimetoa nafasi ya muda wa kutosha ili watu wajisahihishe maneno. Ninaandaa kongamano la wasomi mbalimbali wa dini na taasisi za kiraia. Tutatoa tamko na kueleza mfumo wa iki chama na vibaraka wao. Na nimeona kibaraka mmoja anajidai naye ni shekhe yuko Bukoba, anaisemea Chadema, anasema kwamba CCM inasema huku kuna udini. CCM haijasema. Sijaona katibu mkuu wa CCM amesema Chadema na udini, sijaona katibu mwenezi, sijaona yoyote. Ndio mbona unaambisha? Afu wewe kijana wewe unajiita Ali Kadogo, eti Sheikh Ali Kadogo, nakujua. Unakaa hapo wanauza mbuzi hapo wapi sijui hapo. Ndipo unapoishi wewe. Sasa mifumo unaoifanya ni maneno ya uongo. Nyinyi ndio wachonganishi. Labda nieleze tu, kipindi cha miaka ya nyuma wewe ulikuwa kafu, na wewe ndio ulikuwa ukiwaambia Waislamu na Watanzania, wallahi ulisema kwamba Chadema chama cha Wakristo, wala CCM haijasema, ni wewe ndio uliyasema maneno hayo. Naeleza mimi sio CCM wala sio msemaji wa chama, lakini nanukuu maneno yako. Wewe ndio uliwafundisha Waislamu waseme Chadema chama cha Wakristo. Sasa kwa njia zako umekwenda tena kule unasema hiki sio cha Wakristo, umeshatoka kafu. Sasa tukuulize wewe bwana mkubwa, ulivyosema cha Wakristo kilimbatiza nani? Na sasa unasema sio cha Wakristo kimemsilimisha nani? Tunakupa hiyo homework utuambie. Vinginevyo hata Chadema sidhani kama wana uwezo wa kufikiri wa kutembea na mtu mwovu kama wewe, wangekuacha tu. Jambo la pili, kuonesha chama hiki kimepoteza mwelekeo. Nimemsikia Tundu LISSU akizunguka akimshambulia mpaka marehemu maskini ya Mungu, watu wameshatangulia mbele ya haki. Na mtu akishakufa, kwa sisi Waislamu tunaambiwa tuache, tusieleze mabaya yake. Huu ndio ukweli. Sasa kama hakuna adhabu na hakuna hatua na hakuna jambo zito kama kifo na hakuna mahakama nzito kama ya Mungu, Magufuli, Mkapa wako mbele ya Mungu, na hakuna adhabu anayejua kuadhibu watu kama Mwenyezi Mungu. Hizi jela zetu hakuna ni adhibu kama Mungu, kwa sababu adhabu ya Mungu ni moto. Sasa wako mbele ya Mungu, wewe bado unawajadili na kuwazungumza hawa watu madhaifu yao. Huoni kwamba Tundu LISSU wamepoteza mwelekeo? Alafu wewe ni Mkristo kweli? Ni Mkristo wa Ukristo gani? Wakristo kuna sali, Wakatoliki mnasali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ufalme wako uje, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea wale waliotukosea. Wewe mbona usamee Tundu LISSU? Mtu ameshatangulia mbele ya haki, hata kama alikukwaza, alikufanyia mabaya, ungesamehe. Ndio dini. Inaonekana wewe Tundu LISSU, nyinyi Chadema, hata mkipewa mamlaka ya nchi mtakuja kutesa watu. Yaani huu ndio ukweli. Sababu kazi ya kiongozi ni kusamehe. Hata Yesu alikuwa anasamehe. Kwa mujibu wa Kristo, Yesu alipokuwa msalabani alilia akasema, Baba uwasamehe wanaomtesa kwa sababu hawajui wanalotenda. Yesu anawaombea hata wanaomtesa. Wewe unalani watu wameshakufa. Bado akaenda mbali Yesu akasema, anayekupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anya kanzu mwachie na joho. Sasa wewe kama una uhakika hao waliokuwa madarakani walikutesa wakakusumbua, ungewasamehe ukasema, Mungu Wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Mimi natafuta haki, Watanzania wapate haki zao. Tungekusifu sana na ungepata watu wengi. Kwa ni kuonyesha kwamba hivi vyama mna chuki na baadhi ya watu na lengo lenu mpewe nchi ili mtese watu. Sasa mimi labda nitoe takwimu na niseme kwamba Chadema ina agenda ya siri, na ndio maana tunatahadharisha sana Watanzania, na haya nayasema tu au bila mimi, wala hakuna anayesema wala sisema hajasema Chadema ina udini. Wallahi na hapa sijawahi kuwasikia. Kama mwasikia nipe clip moja chama kilisema kina nyinyi mna udini. Tunaosema mna udini ni sisi tulioko nje. Kwani ya uongo sisi ndio tunaosema. Kwa hiyo mngejibu hizo hoja. Maneno yanasema God bless LEMA pale Tandika sijui Temeke ni maneno ya kudharau watu, ni ya kutukana watu. Unasema ulikula unakunywa pombe na mashehe, unakula kitimoto nguruwe na mashehe. Sio matusi haya. Haya ni matusi. Alafu hali kadogo unakwenda unamsafisha mtu kama huyu. Kweli wewe ni kiongozi unajitambua? Ufai. Hata wewe unamsafisha na kuona wewe ni hopeless kabisa. Inaonekana anakutumia kwa maslahi ya muda mfupi. Kwa labda niseme kwa haraka haraka, ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie maneno ya haki kwamba Chadema ni watu wenye matatizo. Hatusemi kwa kuwachukia, wala hatuna chuki na Wakristo wala Wakristo. Wakristo wako CCM, wako Kafu, wako ACT, mitaani tunakula nao, tunalala nao, wanatujengea majumba, tunapanga hospitali nyingi za Wakristo. Juzi mama yangu amekufa, juzi nimeenda kumzika, amefia hospitali ya Wakristo, na mama yangu ni Muislamu na nilimsilimisha mimi, na nimekwenda kumchukua kwenye hospitali ya Wakristo ya Mission ya Roman Catholic na nimelipa, na wananijua huyu ni Mwaipapo kaja kulipa, yeye ni Muislamu, na hawakunifanyia ubaya wowote, hawakunilipisha gharama ya juu kwamba sisi ni Wakristo, hawakunifanyia unyama wote. Wallahi Mungu nisaidie, nimemtoa mama yangu na wakanipa pole na wakaumia na wakataka kunipa hata ambulance, but nilikwenda na gari yangu. Sasa utasemaje tunachukia na Wakristo? Hatuna chuki, ila ushenzi wa kutengeneza makundi haya ya udini ya ukabila ni sisi wenyewe binadamu, ni utashi wa mtu, wala sio katiba ya nchi wala ya chama chochote. Kwa tunaposema Chadema ni chama hatari, ni danger, na nitakuja kuita waandishi nieleze uovu hawa watu, nitaeleza kwa upana kabisa. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, Tundu LISSU hafai kwa kiongozi hata wa nyumba kumi. Ana chuki na watu, unachukia mpaka maiti. Ulioko wapi maiti inachukiwa? Oh, Idi Amin tuligombana naye, mbona tulimlani? Idi Amin zilikuwa propaganda za kisiasa na alikuwa hai wakati ule, ndio maana watu walikuwa wanamlani. Yuko hai, ana uwezo wa kujieleza. Wewe unamlani, unamshambulia mtu ameshakufa, atajieleza lini MKAPA? Atajieleza lini Magufuli? Hivyo ndio kuniambia Magufuli hana mema hapa duniani, amekuwa shetani Magufuli. Mema yote aliyofanya nchi wewe uyaone. Sasa ufike sehemu uwe mkweli. Alafu mtu kigeugeu huyu nimemwona tena kasimama kwa anasema ataenda Chato akampongeze Magufuli. Sasa yani viongozi wa nchi jamani, sijui wanapandaga wamechanganyikiwa, sijui wanakwenda na upepo. Huku kambomoa Magufuli, huku anasema atakwenda akaone kaburi lake ampongeze Magufuli shujaa. Hatuendeshi siasa za hivyo. Tundu LISSU, unakosea kaka yangu. Wewe unajiita msomi. Msomi gani ambaye anashindwa kuchuja maelezo? Msomi gani upimi alama za nyakati? Ya Magufuli basi si ameshapita. Kama walikupiga walikuvunja miguu, imeshavunjwa. Wewe endelea na maisha yako, songa mbele tu. Wewe si mkombozi wa Tanzania, unajiita mkombozi. Mkombozi gani asiyepata mateso? Hata Yesu, wewe si Mkatoliki, aliteswa kwa ajili yako. Sasa wewe teswa ili Watanzania waje wale asali kupitia mgongo wako. Sio tuambia hivyo. Kwa hiyo mimi niwataka Watanzania sana huko Bukoba na duniani, hiki chama nakitilia mashaka sana. Wana ajenda ya siri, sababu haiwezi kuwa tuna chama cha kufuatilia maisha ya watu badala ya kueleza matatizo ya watu. Elezeni mchele labda huko juu, ishaurini serikali. Muhimbili hapa tukienda inadaiwa mpaka maiti inadaiwa hela. Mbona msemi? Ila kwa sababu nyinyi mnatibia Ujerumani, Ubelgiji, Uingereza, haya matatizo yetu madogo hamsemi. Kwa kweli mimi sioni kama mna nia ya dhati ya kuwatetea Watanzania, ila mna nia ya dhati ya kuwatia Watanzania kwenye matatizo. Mungeiga mfano wa huyu mtoto Zitto Zuberi Kabwe. Huyu mtoto ana akili sana, amesema tu jambo kidogo akaliacha.
Hata Profesa Lipumba inaonekana alivyoambiwa acha, ameliacha. Sasa nyinyi ndio imekuwa sera kila kukicha, kila kukicha, kila kukicha. Yaani inaonekana kama lisingetokea hili jambo nyinyi mngesema nini sasa? Kama mlikuwa mna la kusema. Kama hili jambo lisingetokea la bandari mngesema nini? Kwa mimi niseme ukweli wa dhati bila kuficha, Chadema ni chama danger, na ninasema sasa kwa udhati wa dhati ndani ya moyo wangu. Nataka nisimame niwatake Watanzania wote wakuogopeni, na viongozi wa dini, mashehe na wachungaji, tena viongozi uchwala, mimi nasema wenye njaa, nendeni mkatafute riziki sehemu nyingine, mtavunja heshima zenu kusimama kwenye jukwaa la hawa viongozi. Sisemi vyama vingine mashehe wakasimama wachungaji. Kazi yetu, kazi yenu, mkiitwa kwenye vyama nendeni mkaombe dua, ondokeni. Hata serikali inawaita viongozi wa dini na madhehebu yote, wanaomba dua, wanaondoka. Hiyo ni kawaida. Lakini nyinyi mnatembea na mashehe na wachungaji, wakikuuliza wewe shehe, umemaliza kuwakanya watu kuelekeza Mungu anavyotaka msikitini kwako? Wakikuuliza wewe mchungaji unayeng'ang'ania Chadema, umemaliza kanisani kwako kuwahubiria waumini wako, au Biblia imechanika? Kwa ni namna gani kinaonyesha hiki chama kina ajenda ya siri? Mimi niwashukuru sana ndugu waandishi kwa kunipa nafasi ya kulieleza hili, kwa kweli naeleza kwa dhati. Lakini baada ya wiki mbili nategemea kufanya mkutano mkubwa sana hapa Dar es Salaam, nitakaotangazieni ni wapi na wageni watakuwa ni wakina nani. Niwashukuru sana, Mungu awabariki.